Nakwaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sam. Yeah. Nimekuja kuangalia burudani ya mwananchi kama mpinzani wangu, nimekuja kuangalia kikosi chao, usajili wao, at least niweze kujifunza kitu na nijue mchezaji gani ambaye labda anaweza akatusumbua au wamefanya usajili mzuri. Majibu nimeyapata.
Kwa utambulisho tu siku ya kwanza, wachezaji gani unaona hawa mtani kawapata?
Of course mimi naweza nikakwambia kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, lazima niongee ukweli. Wingi ile ya Max Skudo, wenyewe wanamuita Skudo, sijui Skudu.
Kudubela.
Ya, yule ni mchezaji wingi ile. Nikiangalia na Mkude, Mkude yule ni mzawa, kwamba mazingira ya kwetu anayafahamu vizuri.
Mkude naye anamuonaje Mkude?
Mechi kama hizi Mkude amesha struggle, lakini huwezi mechi kama hii ukasema moja kwa moja mchezaji anakwenda kufiti, kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki, mechi ya kimataifa ambayo leo ni furaha, wachezaji wengi wanatambulishwa. Lakini moja kwa moja wachezaji ambao kwamba mimi nimekuja kuangalia kwenye kikosi chao cha Yanga ni nani anaweza kwenda kuonyesha kitu fulani. Nimeona Max ni mchezaji ambaye alikuwa ameleta usumbufu sana pale mbele kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Na kama sio ubora wa golikipa, basi ina maana kwamba Yanga wangeondoka hata na goli nyingi zaidi ya tatu.
Lakini kuna ubora wa wachezaji ambao walikuwepo umeimarika.
Yeah, of course kuna mtu kama Ngushi Zawadi Mauya ya anakuja kumchukua kama Mkude, naye ameonyesha kiwango kizuri sana kwa siku ya leo. Yaani kama atakuwa na mwendelezo kama huu, mimi leo kwanza Zawadi Mauya, kama kuna mtu mgeni angeingia uwanjani hapa simjue Zawadi Mauya, angehisi kama ni mchezaji mgeni. Of course Ngushi amecheza mpira mzuri sana. Yaani mpaka nimemshangaa siku ya leo. Kwa hiyo kama atajaribu kuendeleza hiki kiwango ambacho kakionyesha leo, anaweza akawa hata kwenye national team akaitwa.
Yupi ambaye hajabadilika kupitia mechi hii tunaona bado ana kazi?
Of course naweza nikasema bado labda Sure Boy yuko vile vile, anapiga sana back pass nyingi nyuma. Ushaelewa Aziz Ki. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu wana wiki moja ndani ya camp, nahisi kwamba na kocha mfumo wake sijaangalia kama ana tofauti sana na Nabi, nahisi kama mfumo kama unaendana vile vile. Nahisi kuna vitu fulani anaweza akaja kawaongezea wakabadilika na wakarudi katika mfumo mzuri.
Unaitwa nani? Mzee wa nyumba, nyumba kubwa.
Mzee wa nyumba kubwa kama unavyoona, yani usajili wa Simba ule wote haitoshi thamani ya nyumba hii hapa. Hii nyumba moja tu thamani yao, yani mwaka mzima na mwaka unaokuja wasajili hawaikuti thamani ya hii nyumba.
Nyumba imelipa kiingilio.
Yaani nyumba unavyoiona kiingilio cha kutosha tena 40,000 baba, tunakaa VIP. Asia tukae sehemu ya tia maji. Sisi tunakaa pale VIP B, tunashangilia mpira burudani. Nje kuna watu, ndani kuna watu. Umeona kikosi cha kwanza kilivyofanya kazi, umeona kikosi cha pili kilivyofanya kazi. Sisi yani GSM upande wetu sisi kama mashabiki hatumdai mtu yoyote. Hapa alikotufikisha panatosha. Tunaenda kuangalia burudani leo, mpira piano tumeliona la kutosha. Tukutane Tanga. Tukamfanye mtu kazi kule.
Lakini mashabiki hamjawatendea haki au GSM unasema maana hamjajaa uwanjani.
Hatujajaa uwanjani kuangalia kulingana na hali yenyewe ya uchumi, afu kulingana na hali ya kiingilio. Washabiki wa Yanga kwanza walipofika tu leo wanajitosha. Yaani ukisema kiingilio ingekuwa shilingi 5,000, maana hapo saizi tungeo tunaongelea maafa humo ndani. Kumbuka mzunguko wa kwanza umeenea, mzunguko wa pili umeenea, wa tatu ndio tia maji tia maji. Lakini kiingilio kile cha shilingi 10,000, hao ndugu zetu wakifanya kiingilio 10,000 kama jezi tu wanauzaga 30,000 na jezi haziishi.
Bwana ya kweli hayo.
Mimi nataka kusema kitu kimoja, kutokujaa kwa watu. Mimi naona kwa kiingilio cha shilingi 10,000
Tuanzie hapo, anasema nyinyi ingekuwa 10,000 uwanja ungekuwa tu.
Sio kweli, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaweza kulipa kiingilio cha shilingi 10,000 na pia wanatamani kuwaona pia wachezaji wao wapi ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo sidhani kama kiingilio cha shilingi 10,000 wangeshindwa kujaa na kwingine. Hata mashabiki wa Yanga kutokujaa sio kwa sababu labda wameshindwa kutoa hicho kiingilio. Wengine wamebana na shughuli mbalimbali. Basi na wengine hapo wanapenda kuangalia kwenye ma TV. Unajua kuna mwingine anaamini kuangalia mpira kwenye TV na kuangalia live kwenye TV anaona vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani kikubwa sio uchumi, 10,000 sio kitu kidogo. Yaani msimu mzima, mwaka mzima unakaa Yanga Day au Simba Day unashinda kuja kuangalia kwa ajili ya shilingi 10,000. Si vitu ambavyo unaweza kujipanga na ukapata ukaweza kuja uwanja wa Taifa kuangalia mpira. Kwa hiyo nadhani
Bwana Skudu sogea hapa.
Majina yangu kiufupi, jina langu linalojulikana kwa sasa hivi ni Dickson Job.
Bwana hujayumba, umekuja wengi wapya, wewe bado umebaki kwa juu.
Mimi ni kwa sababu na miaka karibia miwili kwenda mitatu, Jobu ni Jobu na mimi, Jobu ni Jobu na mimi, Jobu ni Jobu na mimi peke yake. Mimi ni mzao wa Kitanzania, Jobu ni mzao wa Kitanzania. Walio wengi tunajisahau, tunawapenda wakuja, tunamsahau mzao anayefanya vizuri. Oya, Tanzania nzima hakuna beki kama Jobu.
Lakini unaonaje leo tamasha, kipi kimekufurahisha kiujumla?
Kiufupi kuna mapengo mengi ambayo wananchi tumefeli. Sehemu nyingi sana tumefeli. Tumefeli kwa siku ya leo kusema ukweli. Mimi sizungumzi kiushabiki, lakini sehemu nyingi tumefeli. Kila kitu naweza nikasema tumefeli. Pamoja na timu iliyokuja hapa. Timu iliyokuja hapa sio kipimo changu mimi. Sio kipimo changu mimi. Wewe mwenyewe umeona uwanjani hakuna mpira.
Unamtaka Al Ahly au
Nilikuwa namtaka Al Ahly, nilikuwa namtaka Mamelodi, nilikuwa namtaka yule Laja wa mwaka jana. Ndo nilikuwa namuhitaji. Angekuja kidogo angenipa kipimo ambacho ni kizuri. Lakini huyu aliyekuja huyu, mimi kusema kweli yani sina raha. Yani toka mwanzo nafika hapa uwanjani sina raha kwa sababu kuna mapengo madhaifu mengi sana mwaka huu tumeonyesha wananchi kusema kweli.
tamani hadi kulia?
Yani mimi nakwambia hivi mpaka hivi yani sijisikia hata kuondoka nyumbani kwa sababu sina raha. Na yani najua tunakokwenda huko nikikutana na wale Kibegi FC, I say nahisi wataniambia maneno mengi sana kwa siku ya leo, yani sio siri.
Mmefeli mpaka kujaza uwanja.
I say yani ndio vitu mojawapo vimeninyong'onyesha. Mimi ni mwananchi nimekuja uwanjani afu tunajikuta yani uwanja ni mtupu. Yani kama tunacheza na mbao yani. Tunacheza na mbao lakini kumbe Kaizer kiingilio shehe wametukomoa, viongozi wametukomoa. Wametukomoa kusema kweli.
Wangeweka angalau shilingi ngapi unahisi ingekuwa ni sahihi?
Kidogo mzunguko ndo unajulikana, vijana kama mimi wanakwenda kwenye mzunguko ingekuwa kama 5,000. Ingekuwa ni rahisi tungeujaza. Hii VIP B hapa na VIP C ingekuwa 15,000 ndo tulioizoea. VIP B, VIP C 15,000 ndo tuliozoea wananchi sisi. Ndo kipimo chetu hicho.
Lakini uwanjani, kwenye uwanja, wachezaji gani wapya wamekukosha na unahisi inawezekana msimu huu akawa bora zaidi?
Kusema kweli Kibabage uko vizuri, Jonas Mkude uko vizuri, kuna mtu mmoja Mbappe wa Kongo. I say yule kidogo amenisurprise kidogo yule bwana yule amecheza mpira unautaka. Alikuwa anakwenda vile inavyotakiwa yule mwamba. Amezunguka mpaka anakuja kucheza beki yule mwamba. Oya, yule mwamba ni hatari. Hasemwi, anasemwa ni Skudu. Skudu mambo yake tunayajua, lakini yule mwamba toka kwenye mazoezi kule Avic Town, yule mwamba anasemwa yeye, na kweli uwanjani ameonekana huyo mwamba kusema kweli.
Watu wanajiuliza hii na Kaizer ikiwa na Dodoma Jiji itakuwaje kwa uwezo wake?
Alichokifanya. Kusema kweli Kaizer, hawa Kaizer hawa ni sawa na mbao. Sijapata kipimo sahihi. Ila nahisi kama kipimo sahihi itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Nahisi huko Tanga nahisi ndio kitakuwa kipimo sahihi kwangu mimi, lakini hapa nimefanya mazoezi kwa siku ya leo.
Kwa Tanga. Tanga ukifika finali Miquissone huyo.
Nani?
Miquissone.
Miquissone. Miquissone. Miquissone. Tutamisi kutetema lakini kila kitu kitaharibika. Tutamisi kutetema peke yake. Kutetema ndo hatutoweza kutetema, lakini kushangilia tutashangilia vizuri mwaka huu. Yani bila tabu, yani mwendo uko pale pale, ila kutetema ndo hatutotetema tu peke yake.
Musonda ataongoza.
Nani?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Kuna mtu anaitwa Pacome. Anaitwa Pacome Zizu. Huyu mwamba anachokuja kukifanya, Musonda atakuwa anasimama hivi tu, anasubiria tu, anafanya hivi tu.
Kwa Zwazwa.
Zwazwa ni hatari yule mwamba, ila anayevuma ni Skudu. Lakini mimi nawaambieni Skudu atatulia, lakini kuna jamaa wanakuja kufanya vitu vya maajabu. Na hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao kuondoka. Hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao wanaondoka. Yaani wameshangilia Tanzania nzima. Kibegi FC wameshangilia Mayele kuondoka. Ila mimi nawaambia hivi, moto uko pale pale, ila kutetema tutamisi tu peke yake.
Bwana Kibegi FC ndo kina nani?
Kibegi FC. Kibegi FC, sababu hilo jina kwanza ukilichambua hilo unapata maana sio hapo. Unabidi ule kwanza ushibe. Na mimi hapa sauti yangu imekauka, naweza nikatamka vibaya kusema na watukana. Ila inafahamika tu.
Hebu tuchambulie.
Niwachambulie. Kuna utata hapo.